Vipi vipi my people, ni Mentor Majid hapa. So kwa normal virtual kunaenda hivi, kuna wasee kadhaa wanachanganyikiwa on how we do it. Unakaa unaangalia game kama hiyo Liverpool na West Brom, unaangalia saa West Brom over 2.5 percentage yake, unaona, and then unakaa unaangalia okay, West Brom inacheza na gani? Luckily hapa bado inacheza na Liverpool, okay? So but in many cases haupatangi hivyo, so that's why I always say chukua hiyo West Brom, enda nayo. Unaona like hapa tumepata the actual prediction, na pia kwa the game ni the same, Liverpool versus West Brom. Okay, so unakaa unaekelea over 2.5 according to the market venye ilikuwa imesema. Okay, but always chukuanga hiyo yenye nimemark, hiyo ya hiyo side West Brom, kuja uangalie inacheza na gani and then go and stake on it. Okay, so and then avoid home win and away win. Why am I saying this? Because unaweza pata maybe for example uko na prediction ya Man Red na uko na prediction ya London Red. Okay, so unapata Man Red imesema away na London Reds imesema home, but ukienda kwa OdiLeague unapata zinacheza pamoja. So utabetia gani? Utabetia Man Red ama utabetia London Red? I wish nipate ka example ni washow. Wacha ni confirm, wacha ni confirm. I wish nipate ka example tu ni washow. Always avoid that. Odds kawai kudanganya. Maziwa mrefu iko kwa both the team to score under 2.5 na over 2.5. Unaona kama hapa Burnley indicator ziko sawa, Aston Villa ndio hiyo. Burnley imesema home win, Aston Villa imesema away win. But ukirudi kwa OdiLeague, Aston Villa na Burnley zinacheza. So always avoid that. Sawa, always avoid that. Always avoid that. Na by the way, naona nikaa nitarudisha some classes, especially on staking plan, and mimi nataka wasi gamble just for the sake of gambling. I want people to be professional gamblers bana. Kuna classes naona ni very very essential, nafaa nirudishe, nafaa nirudishe kabisa. Kuna classes nafaa nirudishe. So tukishamalizana na hizi updates, kuna vitu pia kadhaa nitaongeza kwa apps na nitawaambia. So unaona hapa kwa Man Red unakaa unaangalia over 2.5 indicator yake iko sawa. Kuna another game? Hakuna another game. So come angalia Man Red inacheza na London Reds, unaona Man Red inacheza na London Reds, but unaona kwa prediction ilikuwa inasema Wolves versus Man Red. That's why nakwambia always chukua ya hiyo side ingine, come place sawa, come angalia kwa OdiLeague inacheza na gani, and then angalia time. Time ni mingi, time ni mingi. We kuingia kwa prediction na kukuja kubet, like angalia tumebakisha over 40 seconds ndio game ianze. So hapo utakuwa ushafanya your analysis, umeshaweka prediction, sasa unangoja and then we jump on to the next. Okay, so sitaki pia video ikuwe refu sana, so wacha tuseme hii ndio ya mwisho. Watu wangu wa virtual VIP mnajuanga venye tunafanyanga, so this is the normal VIP. Ni kwa sababu one of the user kuna feedback aliniletea na I wanted to do a video yenye ita explain ya kila msee. Unaweza pata kuna msee pia akona ako kashida na asemi na anasuffer in silence. So na mi hu appreciate kila msee huniletea feedback because nyinyi ndio mnafanya hapa hata inazidi kukua better and better and better. Okay, so let's wait and see. It's a boom. So mi sijui ni sasa niseme nini. Kismat majama. So normal virtual inafaa ichezwe hivyo. Sawa, I hope mmeelewa. Kama hujaelewa, watch video again and again.